Unamuona akitinga hatua ya robo finali msimu huu tena kama ilivyokuwa kawaida yake, maana huwa na historia nzuri katika maeneo hayo.
Yaani akipata matokeo leo, yani kumuona tena anatinga robo finali. Mimi naweza nikantabiria huyu robo anaweza akafika. Umeelewa? Robo atafika, lakini kuvuka pale kwenda nusu kwa timu yake ile iliyokuwepo ile, kama atashinda leo akapata matokeo na alivyo hohehae, akapata matokeo kwa kufula aliyoifanya ile, akashinda leo iwe 2 iwe 3 iwe 1, akapata pointi 3 tu, mimi robo nampa 100%, anafanyaje?
Nafasi anaingia.
Anaingia. Lakini akivuka pale kwenda hapo robo hapo kwenda nusu, simpi hata 0%, nampa asilimia hata ieleweki, yani haieleweki, yani hasi ndio isiyogawanyika, yani ndo namweka mbembele kabisa, yani kwamba hapa ndo safari yake imefanyaje, imeisha, kwa sababu mwaka robo, mwaka robo maana yake.
Au hasi.
Ila akipotea leo, akikubali leo, akijilegeza katika hao wazee wake Kilinga wakajilegeza, wakawa ile wamelala wamesinzia, wamesema hao tutapata tu, hapo simpi hata robo. Yani akipoteza leo au akisuluhu tu leo, simpi asilimia ya kuingia nini, ya kuingia robo, yani robo yenyewe haioni, kwa sababu Wydad akija hapa, yule atakuja kwa tahadhari, haji kama vile alivyokuja mwanzo.
Kuingia la kwanza.
Yule kule wale nani wale wana nani wale anacheza nao wale waliokawatoa Galasi wale, wakija hapa watakuja kwa tahadhari kusema wale tuliwafunga 3 na tuliwatoa, lazima tuwe makini. Watakuja kwa tahadhari na wao wanaweza kupata pointi moja hapa hapa, kwa sababu Galasi wale sio ndo hawa. Hawa yani wamebadilika, bonge ya timu sasa hivi, timu bora. Maana yake sitampa nafasi akipoteza leo, ila leo akishinda mimi Simba nitampa 111% kupita kufika robo.
Wape neno moja wapinzani wako, mashabiki wa Simba Sports Club ambao leo wanasubiria mchezo wao, lakini pia wana imani kubwa sana ya kushinda ili waingie hatua ya robo finali.
Niwape neno moja
Wewe wape neno lolote lile mashabiki.
wa Simba.
Hata na uongozi wao.
Aha. Sema wewe unanilazimisha mimi niite Simba hawa. Mimi siiti Simba.
Una madunduka basi.
Ah, mimi naita ungeniambia mlembo kwamba wape neno moja kwamba hawa madunduka, lakini unaniambia tena Simba, ndio maana nasuasua hapo. Unaona bana kwa sababu mimi neno la Simba mimi siwajui. Simba namjua yuko Mikumi, yuko Serengeti, unaona bana. Sasa Simba, yani Simba tena nimpe neno moja. Simba mnyama mimi namtafuta nimbutue. Umeelewa vizuri? Neno nalowapa mashabiki wa madunduka aka wazee kufa kiume kina Shangedele, nawapa mashabiki watani wangu waende uwanjani. Waende uwanjani, wakishoenda uwanjani kuna, unajua kitu kimoja ujue. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Wasifike sehemu wakasusa kwenda uwanjani, sio mpira. Sawa? Wakubali na uhalisia. Wakubali na uhalisia kwa wakati, kwa muda unapofika ambayo uliokuwepo. Wao waende uwanjani, mimi na wasio waende uwanjani, kiingilio shilingi 3000 tu, bei rahisi tu.
3,000 5,000.
3 bwana, 3000. Bwana kiingilio 3000, Simba sasa wameshusha.
Nilikuwa sina taarifa.
Ah, una taarifa au una nicho hii Simba kiingilio shilingi 3000 tu, yani hela nkaa tu. Unaona bwana?
Mimi nilikuwa sijui.
Ah, ujue. Sasa mimi nakupa hizo za ndani. Kiingilio 3000. Hawa wana hawa wameshusha juzi, sijui wameshusha shilingi 3000 baada ya kuona watu wa migoma hawaendi, ndio tiketi kaanza kugawa bure na kiingilio shilingi 3000.
Wameshusha lini?
Hawa kunakoendea huko itakuwa kiingilio 1500. Mimi nakwambia tunakoendea huko itakuwa kiingilio 1500, kwa sababu hii kuiangalia Simba ili uiangalie Manyema FC tunakoendea huko, kwa sababu timu kubwa kama ile kiingilio liko 5000 mara 7000, si shilingi ngapi? Wao tena 5000, wameona watu waende wamegoma shilingi 3000. Sasa narudi katika pale uliposema mimi niwape neno moja. Nawapa waende uwanjani. Kiingilio shilingi 3000 sasa kama umenunua maharage, unaona bwana, na chai ya asubuhi na mkate ukala. Kufungwa na Yanga kusikufanya wewe usiende uwanjani.
Uwanjani.
Kusuluhu na Namungo kusikufanya wewe usiende uwanjani.
Na Namungo uwanjani.
Wao waende uwanjani kwa sababu wakubali wamefungwa na Yanga yani kimpira. Wakubali kufungwa na Yanga, yani maana yake tumefungwa kinini? Kimpira. Twende uwanjani tukasapoti nini? Timu yetu. Huo ndio shabiki huo. Shabiki ususii timu yako, wasusie viongozi. Kama unasema viongozi waondoke, basi wafanye waondoke viongozi. Ukisema kwamba unasusa, wewe unasusa nini? Unasusa timu yako. Mwisho wa siku pale wachezaji wakicheza wataona kama wako kwenye chumba tu ambao wanaweza kacheza nguvu hawana. Unaona bwana, hata akikosea naona wazomewi, hata wakifanya washangiliwa wanacheza kawaida, utastukia tu wanacheza kawaida, wanatifuliwa pale. Waende uwanjani wakashangilie, wapate matokeo. Leo mechi nyota imesoma kwao, watapata matokeo mazuri tu. Leo wanaweza kupata matokeo, labda Mungu aingilie kati na wao, lakini leo wanapata matokeo kabisa. Waende uwanjani na viongozi wao. Mimi nawasihi jambo moja, wasikae kwenye propaganda. Na hapa neno hilo sasa, wasikae kwenye nini? Propaganda. Waende kwenye uhalisia. Hiyo kamati yao waliowaita wakawapa hela ili wazime soa hapa nje, basi kile walichokubaliana kule mimi nakijua, waende nacho vile vile, kama ile kamati iliyoundwa kwamba maelewano yao katiba ianze tena upya, wakaipitisha kwenye mkutano mkuu, basi ukweli wawachukue wanachama wao waende nayo wapi? Kwenye mkutano mkuu, wakapitisha katiba nyingine tena inayomfeva nani? Mwenyekiti. Isio mfeva nani? Sio inampa 100% moja kwa moja nani? Mwekezaji. Warudi kule chini. Hii ni neno ambalo nayo pa viongozi wao madunduka wazee kufa kiume, ambayo kwamba warudi tena katika hilo jambo waliokubaliana kindani, kwa sababu ninalijua mimi. Mimi nalijua. Wamekubaliana kuunda hizo kamati hizo. Mashabiki, upande wa mashabiki na wanachama watoke waende kaingia katika bodi, na kwenye bodi watoke waende wakakutane pamoja, wajadiliane katiba gani wakaipitishe na nini taratibu wazifuate. Wameambia serikali warudi tena, wameambia kila kitu wakaanze tena upya, wao watasimamia, wasichelewe, waite mkutano huo, wabadilishe katiba, waende kwenye mabadiliko ya ukweli yaliyokuwepo nini sahihi kuliko nini, kuliko propaganda. Mpira uendeshwe na propaganda. Mpira unaendeshwa kwa ukweli. Yaani mpira, kwenye mpira kama utaweka uongo, utaweka uongo kidogo tu. Na ukiweka uongo 50% kwa 50, baba wewe timu yako haiendi kokote na ufanyi jambo lolote. Ili nasi kile walichokubaliana warudi, walichokubaliana kwenye bodi kule, walichokubaliana kwenye mkutano kule, wakaambia wale walioongea nao, wakaambia warudi tena, waende wakaambia mashabiki tumekubaliana jamani, mambo safi, watatutekeleza kile tulichotaka. Tageni kakubali, huyo Mo kakubali, huyo Mangungu kakubali. Maana yake walichowaambia mashabiki twendeni uwanjani, basi wasiwafanye mashabiki hawa madunduka, wasiwafanye dunduka zaidi ya dunduka, kwa sababu kuna dunduka afadhali alafu kuna koloma. Ina maana wao hao walioenda kukaa na kina Tageni ni madunduka. Hawa mashabiki wengine hawa mwenzangu na mimi hawa ni makoloma. Sasa hawa makoloma wasiwafanye kuwa koloma kabisa, wafanye naye kuwa nazi. Waende nao wakakubaliane nao, wasafiri ile mechi leo waicheze, ikishoisha mipango waliokubaliana viongozi kwa ulivyoniambia niwape neno moja. Mipango waliokubaliana, mimi nataka hivi waende sawa, kwa sababu timu ya Simba ikiwa vizuri na sisi Yanga Afrika tukiwa vizuri, umeelewa vizuri, hapa mpira utakuwa Tanzania na kimataifa utakuwa. Hata kama tutachekana tunafanyeje katika mipango, lakini utafanyeje? Utakuwa. Lakini huyu mmoja akiwa muongo muongo sana kwenye mpira, sisi atatuchelewesha. Anaweza kuchelewesha kivipi? Yatakuja majungu upande wetu, tunataka kufanya vizuri. Maana yake tuondoke wote hapa, twende. Hao viongozi wasiongope mashabiki wao, waende huko. Na lingine nataka kuenda sasa. Lingine mimi mechi ya Al Ahly inaikuja. Mechi ya Al Ahly nizungumzie kidogo mechi ya Al Ahly.